Tofauti ya kuwa na studio na swala zima la producer.
Mm. Mm.
Yaani unaweza kuwa una studio lakini ukawa sio producer.
Mm.
Komando una studio ni producer, Komando una studio sababu tu ni Komando.
Komando na studio na ni producer, lakini sio official.
Wow.
Nasema sio official kwa sababu kwamba kazi naifanya mimi hainiruhusu mimi kuwa official.
Okay. Yeah.
Official ni yule ambaye kile studio, yani msanii akija atakukuta masaa 24.
Nne.
Lakini sasa mimi kwa huduma yangu leo nipo, kesho sipo. Kwa hiyo sitaki nijiweke official pale, ndio maana nimemweka mtu.
Sawa sawa. Okay. Okay.
Nikiwepo tunasaidiana, nisipokuwepo yeye anaendelea na kazi.
Sawa. Anaendelea, okay.
Yeah.
Huyu producer official wa Komando Music tumfahamu, anaitwa nani?
Mm. Ah, bado yuko kwenye mabano kwa sababu mimi sikutaka kumweka mtu kwamba awe chini ya kwangu moja kwa moja.
Bado yuko kwenye mabano. Okay.
Mimi nataka nikipata kazi nampigia producer hapa, najua na mkono mzuri, naambia njoo studio tufanye kazi ya mtu fulani kwa makubaliano.
Ah, oh yes. Sawa sawa.
Ya, bado sijaona studio na msanii na producer kwamba yuko, yani yuko chini yangu anaishi mjini kwa ajili yangu.
Producer. Ni fulani.
Bado.
Okay, bado hapo.
Bado, kwa sababu huo mpango nitasikiliza ndani, lakini mimi naamini katika kutafuta watu wenye mikono mizuri.
Lakini mpango huo upo. Ah, okay. Sawa sawa.
Ukimweka mtu moja kwa moja pale, asilimia kubwa wengi wanalewa sifa na wengi wanaharibu.
Yeah.
Yeah.
Una jicho la mbali.
Yeah.
Sawa. Na kuna zile si mnahitaji sasa kitaalamu, si ni ndo identity sijui nini ile kwenye wimbo unakuwa unakiweka kama kisign tune fulani.
Mm. Mm, mm.
Kwenye Komando Music tayari kilishatengenezwa kipo. Yaani kwamba hii imefanyika Komando Music kinapita pale.
Kwanza mimi kabla ya yote, kabla ya studio nilikuwa na sign yangu ambayo inajulikana kila wimbo lazima mwishoni nimalize Komando.
Okay.
Nafikiri hiyo inajulikana, lakini nilitamani nitumie hiyo, lakini nikaona kwamba sasa haitaleta tofauti kwamba hii ni nyimbo ya Komando au hii ni studio ya Komando.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo sasa natafuta sign, ila sign ni muhimu.
Sasa.
Sign ni muhimu, si kwamba tumependa kuweka sign. Tumeweka sign kwa sababu madirector waandiki majina ya studio kwenye nyimbo za watu.
Okay.
Sasa mimi nitajulikanaje kwamba mimi ndo nimecheza wimbo?
Yaani.
Ndio maana hiyo idea ikaja kuweka sign.
Sawa sawa.
Wenzetu ndio walikuwa wanafanya hivyo upande wa pili, sisi tulikuwa hatuweki. Maana tulikuwa tunategemea kwamba aliyeshoot ile video ataandika huu wimbo umerekodiwa kwa studio fulani. Kwa sasa waandiki.
Okay. Okay. Kwa hiyo ili kuwaonyesha kwamba ni nyinyi.
Kwa hiyo sasa uandike usiandike utasikia pale Komando Music. Yeah.
Sawa, hakuna shida. Lakini naona upande wa pili wa secular studio sasa hivi haziwekwi ile sign, haiwekwi kwenye nyimbo, ila anawekwa producer.
Mm. Mm.
Wenzetu wamebadilika bwana.
Mm.
Producer ndo anayesikika.
Mm.
Huku kwetu unalionaje hili? Ni producer tumweke au tuiweke studio?
Nafikiri iwekwe studio kwa sababu wale wewe
Sasa na producer naye kama wewe unayebadili badili producers, hatutajuaje nani kaifanya, yani producer gani kafanya?
sasa inachotakiwa kuzingatia wewe kwamba ni studio gani imefanya, kwa sababu kinachotoa mziki sio producer.
Yeah, oh yes.
Yaani wewe producer tukimweka chumbani hapa atoe mziki hawezi kutoa, ila studio ndio itatoa mziki kupitia kichwa cha producer au kupitia sikio la, kwa sababu mziki ni, yani studio ni sikio, sio yale mavyombo, sio nini.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah, yani ndio maana mimi kila nikienda kufanya kazi kwa maproducer ambao wengine ni wakubwa, kwanza namba moja wanataka wanipe sikio mimi mwimbaji.
Ndio. Okay.
Mimi ndo najua, mimi ndo nina maono ya wimbo wangu nataka uweje.
Ndio.
Na wewe tumia kile ambacho umejifunza huko, lakini kwanza nisikilize mimi, mimi ndo na maono asilimia kubwa.
Sawa sawa.
Yeah, na ndio maana unakuta hata nyimbo zangu hata kama nifanye kwa nani utakuta bado arrangement ni ile ile. Haibadiliki kwa sababu ni kwamba idea natoa mimi na arrangement nafanya mimi.
Okay. Okay, sawa.
Yeah.
Nitaka kujua sasa hivi tayari una studio yako.
Mm.
Una uwezo wa kwenda kurekodi kwenye studio nyingine pamoja kwamba una studio yako? Yaani unaweza kwenda kufanya kazi.
Yeah, kuwe na sababu ya mimi kurekodi.
Ah, okay.
Kwa sababu wakati mwingine mganga hajigangi, inatokeaga, lakini asilimia kubwa kwanza inatakiwa mimi niwe mfano. Nyimbo nyingi nitakuwa nafanya nyumbani.
Sawa sawa. Okay.
Studio ni kwangu nitakuwa nafanya, kwa sababu hata nikienda sehemu yoyote bado huwa nafanya mimi, na maana yake kwamba idea yangu na sikio langu ndio wale nafanyaga kazi kubwa sana. Kwa hiyo inakuwa ni yale yale tu. Labda niwe na sababu, kwa sababu wakati mwingine ukifanya kila kitu kwa kunaonekana ni binafsi.
Ni kweli kabisa.
Wakati mwingine naweza nikafanya hicho kitu.
Okay.
Yeah.
Baada ya mabadiliko naweza nikasema zimepita nyingi kali hapa kati, umerekodi, umeachia, lakini
Mm. Mm.